Katika mwenendo mchafu, yanamtumikisha mtu katika mwenendo mchafu. Namba mbili, pepo. Utajuaje kwa mimi kuna pepo mchafu amevamia nyumba yangu, amevamia maisha yangu? Kuna tabia ukuwa nazo zinaanza kuchipuka. Mwenendo mchafu hapa sasa ndo tunazungumzia roho wachafu wale, pepo wachafu wanaanza kutumikisha katika mwenendo usiofaa. Unaanza kushangaa tu una kiburi kilichopitiliza na ukuwa nacho. Huna utii tu na ukuwa nao. Kumbuka Biblia inasema kiburi hutangulia nini? Maanguko. Kwa hiyo huyu pepo anakuja anaibua tabia ukuwa nazo. Unashangaa tu mwanaume wako anakusemesha uitikii bila sababu. Mke wako anakusemesha umenyamaza. Na una sababu ya kunyamaza lakini hujisikii. Huyu anadili pia na eneo la maadili. Kwa hiyo anadili na eneo la maadili. Hawa sasa wanaitwa mbweha wadogo wadogo. Mbweha wadogo wadogo wanaokula shamba la mizabibu, wanaokula kitu chema ndani yako. Wanataka kuitafuna ndoa yako lakini hawawezi kuiangusha tu ghafla. Wanakuja tu kwenye ndoa yako, wanakupa tu kiburi, wanakupa hasira. Usemeshani tu. Huko chumbani ukiguswa hivi, wala sisi mkono kule umetupa. Yaani wenyewe ndio wanasimamia hiyo show yote. Ili mwisho wa siku uondoke hapa, lakini wanaanzia mbali. Wanaanzia mbali. Hawa wanadili na maadili. Wana pure God character. Zile tabia nzuri za kimungu wanaanza kunyonya ile nguvu ya tabia nzuri ya kimungu. Hapa sasa ndo hofu ya Mungu inaanza kumwachia mtu. Mtu anaweza akaja kanisani lakini anakunywa pombe kidogo na yuko sawa. Anaweza akaja kanisani anavuta kidogo na anajisikia sawa. Yaani kanisani hawezi kumkataza asije, anakuja. Anazidi na yuko sawa. Hallelujah, glory to God. Wanadili na character. Wanakuadilia character, tabia. Tabia. Zile tabia na wanabase, na muda mwingine unaweza mtu kama huyu anaweza akasema, yaani mimi nateseka sana, hizi tabia za asili ziko kwa dada yangu, ziko kwa kaka yangu, hata wenyewe zinanifuatilia. Yaani wanakujaga kupandikiza upako kwenye tabia yako ya asili. Yaani kama kwenu mna hasira, sasa wenyewe wanakuja kukupa upako wa hasira. Kwenu ni wazinzi, wanakupa upako wa uzinzi. Unazini hadi unasema hiki ni kitu gani? Hivi ni mimi au kuna mashine inanisaidia? Unaweza kuwapangilia wanaume, huyu ni saa 3, huyu saa 6, huyu mwingine saa 12, huyu mwingine nitalala naye hadi asubuhi. Na huyu mtu achoke, wewe utachoka. Wewe mwanaume mmoja, mke mmoja, umemaliza. Unaenda na kulala. Lakini mwenzio anaweza na wewe ukijifikia kwamba huyo mtu yuko nomo, sio nomo. Kuna pepo linamchochea. Mtu aogope hata wanaume watatu, anawapanga tu. Wewe mwingine si hiyo hiyo siku utakufa. Utazimia, lakini mwenzio anaweza. Sio yeye, kuna kitu kinaishi ndani yake kinamtumikisha. Mnakumbuka yule mtu mwenye pepo la Wagerasi katika mji wa Gerasi? Lile pepo ambalo alikuwa anafungwa pingu na anazikata. How come wewe unakata pingu? Anazuiliwa na watu, watu wengi wanamshika, lakini alikuwa na nguvu ya kuwashinda watu wote. Mimi kuna nguvu iko ya kipepo ndani. Ni sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ikamata kwa ukubwa, kuna vitu watu wanashindwa kukuzuia. The same kwa mtu anayetawaliwa na mapepo wachafu. Hawa wanadili na eneo la tabia. Kwa hiyo kuna vitabia vinaibuka ndani yao. Katika kitabu cha Matendo 5:16 kuna watu waliwaleta wagonjwa na waleta walioudhiwa na pepo wachafu, na wote Yesu akawaponya. Unashangaa mtu anakula udongo asubuhi hadi jioni, naweza akasingizia mimba. Mwingine hana hata mimba. Kuna watu hapa hamna hata mimba, lakini mnakula udongo hadi leo. Ni pepo mchafu, ni roho ya nyoka. Na ukija kuangalia unaota nyoka nyoka, kwa sababu nyoka ndo anakula mavumbi. Unashibisha roho, yani unapokula udongo ndo unampa chakula chake.
Unashangaa mbona mimi kiroho changu kinazidi kupungua, siwezi kuomba lakini udongo unakula. Kuna roho nyingine, there is a spirit inside of you. Wamama hoye. Na anaweza akaishi mtu ni kawaida. Jamani, si udongo tu, sio udongo. Kuna roho chafu unaishibisha na itazidi kukutesa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sitaki kutaja mambo mengine maana ni aibu zaidi. Ni aibu zaidi. How come mwanaume na mke, na Mungu ameshaonyesha, ameshafundisha namna nzuri kabisa ya kindoa, lakini mtu anamwambia mke wake pia ninaomba opposite sex. How come? Wewe unaweza ukadhani ya kwamba hiyo ni kawaida. Ni pepo mchafu amemwingia. Kwa ajili gani aliziki na huko Mungu alipompa pa asili anatafuta kwingine. Na wako watu makanisani wanatoa hivyo kwa ume zao. Mwanaume anasema, oh, najua unipendi. Na unajua wanaume wakianza hivyo wanakubembeleza hadi wanakulamba visigino. Lakini kumbe hiyo roho ya mahaba yote hayo ni mashetani. Najua nataka pastor nisiseme haya maneno mazito, lakini niyaseme kwa sababu tusiposema sasa kuna watu wanateseka hivi vitu, mtapona. Si utaenda jehanamu bure nisipokusaidia? Na kwa sababu umesharuhusu huo mlango, hautakuja kutosheka katika njia za kawaida. Na ndio pale unamfungulia mume wako nafasi, ataanza sasa kutafuta hadi wanaume huko wengine. Hizo roho zinasambaa hivyo, zinazidi hivyo, kwa sababu watu wanavamiwa na roho chafu. Na unakuta huyu mtu ameanza kufundishwa ndotoni. Yaani ndotoni mtu anaanza kuota ndoto. Mtu mmoja alikutana naye akasema, mimi pastor nilikuwa ninaota ndoto, nakutana na wanaume barabarani na wanawake. Napita hiyo njia nakuta wanafanya hayo matendo njiani kwenye ndoto. Kwa hiyo anasema naye akajishangaa ghafla, naye akaanza hiyo uzinzi nao wenyewe unawaka. Anatamani naye kufanya vile. Hakuwa na hiyo tabia, alikuwa mtakatifu wa Bwana. Lakini alikuwa anaota ndoto, anapita barabarani, anawakuta wanaume kwa wanawake wanafanyiana hivyo. Akavamiwa. Akavamiwa. Roho mchafu hawezi kukuomba ruhusa kuingia ndani yako. Ukimfungulia mlango ataingia. Wala msimpe ibilisi nafasi. Sasa watu wengi sasa hivi tunampa ibilisi nafasi. Hizi simu za smartphone ni nzuri, lakini zinaweza kumpa ibilisi nafasi ya roho chafu. Roho chafu, unclean spirit inasababisha yani mtu kuwa na roho mchafu. Yaani yeye mwenyewe ukimuona unajua huyu anasumbuliwa na roho mchafu. Unahitaji ufunuo. Roho mchafu atakufanya ujichukie. Na ukishajichukia unatafuta njia ya kujiponya mwenyewe. Mfano, roho mchafu anaweza kukwambia wewe ni mbaya, sura yako hata sio nzuri, hebu nenda katafute Carolite. Mtu anaweza akajichubua mkajua ya kwamba anatafuta uzuri, sio uzuri. Roho mchafu kamuingia. Yamkini wewe unashangaa mume wangu mbona anatoka nje ya ndoa, au kwa sababu mimi ni mweusi, kwa sababu umepata habari yule mwanamke wa nje ni mweupe. Kwa hiyo unajua yani bila shaka atakuwa amemfuata yule kwa sababu ni mweupe. Kwa hiyo na mimi ngoja nijiongeze. Unaenda naomba unichanganyie hapo. Itakao nifanye hiyo mweupe haraka haraka. Weka na hiyo changanya. Na hiyo nyingine, hizi zina sumu. Au usijali wewe changanyie tu. May God help us. Mungu alisaidie kanisa la Bwana. Kama weusi ni weusi tu, mshukuru Bwana kwa huo. Kuna sababu nyingine hata ukiuliza ndio inamfanya mume wako atoke nje ya ndoa, wala sio weusi. Sio weusi, lakini roho mchafu ameruhusu, afu sasa anakuhubiria uongo. Wewe ni mweusi, fanya jitihada. Unaanza siku ya kwanza, siku ya pili. Ukipita hapo unasikia piwa, mtu ananukia makorokocho kibao, ananukia vitu vya ajabu kwenye mwili. Roho mchafu.
Nilikutana na binti mmoja, kumbe kachukuliwa mume. Nikaanza kumuombea. Nilipokuwa namuombea akalipuka mapepo. Yakaanza kusema, na sisi ndo tunayofanya ajichubue. Tumempa roho ya kujichukia na kujikataa. Sisi tumemchukua mume wake. Kwa hiyo naye anang'ang'ania kwa sababu sisi huyo mume wake ameenda kwa mwanamke mweupe. Kwa hiyo naye anahangaika huyo. Sasa nikamkuta yule mwanamke naye kajichubua hadi kawa mwekundu. Baadaye nilipomfungua nikamuuliza, vipi? Mbona umekuwa mweupe hivi? Ni ngozi yako? Hapana. Mbona vipi? Nilikuwa tuna. Nikamwambia umeanza lini kujichubua? Akanificha. Nikamwambia sasa unaweza kujificha vipi wakati mimi nimeshapata taarifa? Nikamwambia wewe ulianza kujichubua baada ya mume wako kubebwa na mwanamke mweupe. Akasema kweli kabisa, yani niliumia, nikajifikiria na mimi nitaponyaje ndoa yangu. Yesu atusaidie sana. Unajichukia hapa na kupata vitu vingine. Sasa labda mimi macho yangu sio mazuri. Unatafuta na makope, unabandika. Haya maroho mengine haya yote ni roho ya kujichukia. Sasa labda nikibandika hivi nikiona kope zinafunuka hivi vizuri kubwa kubwa, ndio nitaeleweka kwenye mahusiano. Huyo mwanaume atanipenda tu. Unajua mimi naoneaga huruma wanawake, unakuta mtu amefunga hivi anaanza kutoa, anaweka pale, akienda tena anabandika. Nani aliyowaloga? Nani aliyowaloga? Nani aliyowaloga? Mtakuja kupata kansa za macho. Kubandika magundi kwenye macho. Yaani jamani, hivi jukwaa jicho ni very delicious, delicate. Yaani jicho ni hauwezi ukabandika bandika mavitu ovyo ovyo kwenye kichwa. Sasa sio tu kubandika haya manyusi. Wengine wanabandika kile kinini? Ki ai nini? That is an unclean spirit. Hiyo ni roho chafu. I tell you, nawaambieni ukweli, mnikatae mnichukie shauri yenu. Nawaambieni. Huo urembo uliopitiliza kawaida sio urembo, ni ushetani. Na mapepo yanatafuta mlango wa kuingia ndani yenu. Unanielewa? Huyo roho mchafu anaweza kukwambia kwamba yani hapo hakuelewi. Hebu vaa kimino. Unavaa kisketi kiko hapa. Na kimekubana, hii chupi zote za ndani zinakuonyesha umevaa leo chupi imekaaje. Ni roho mchafu huyo. Wewe tafakari mwenyewe utajielewa tu. Utajua kwamba this is not me. Vitu vingine vimestiliwa kwa ajili ya matumizi. Sio kila mtu ayaone. Ngoja huo muhindi wenyewe unaenda kula, unautoa ganda la kwanza, la pili, la tatu, la nne, na unapata zile punje. Lakini ni shetani gani aliyeambia hichi kizazi kwa mtu ujitupe ovyo ovyo tu, uwe wasiwasi tu, mapaja yamekaa wazi, makalio yako wazi, vijana mnavaa huku umeshusha boxer inaning'inia huku juu. Ni roho mchafu, ni pepo, na ashindwe katika jina la Yesu. Nasema tena ashindwe katika jina la Yesu. Hide yourself. Wewe ni product ya Mungu, wewe ni sura na mfano wa Mungu. Package yourself in the manner. Usiruhusu mapepo wachafu wakakuvamia. Kuna vitu mnahisi ni urembo, ni kwenda na wakati, sio kwenda na wakati. Ni kurudishwa nje ya wakati. Maana Mungu anasema utukufu wa kanisa lake na mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza, lakini kuna vitu vinaondoa utukufu wa Mungu. Mtu anaenda manywele yenyewe unayasuka sasa ni nyoka nyoka kichwani. There is snake in your head. Hiyo kuna misuko mingine ni nyoka. Mtu ukiangalia unasema hili ni jongoo amepita kichwani. Huja kuniscotch. Huja mnakaribisha roho nyingine tu. Mama Esther, mama nani, mama Grace, hebu simama. Simama Mama Grace hapo. Jamaa, hivi huyo pepo kama anatafuta kumuingia huyo kwenye kichwa chake kupitia pale anamuingia kweli? Kaa chini. Kila kitu kiwe na mipaka.
Msipitilize, vitu vingine vinafungua mlango. Na nawaambia ni kweli. Nyie leo hamwezi kunielewa. Siku moja mtanielewa. Ujue kuna msuko ukisuka unakuwa na hasira.